Kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10 2019 mpaka tarehe 9 mwezi wa 11. Kipindi hichi chote kilikuwa kinahusisha matukio ya uchukuaji wa fomu, urejeshaji wa fomu, hatua za pingamizi, hatua za rufaa. Na kama tunakumbuka ni kwamba kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4 ilikuwa zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu, lakini siku ya tarehe 5 ilikuwa ni siku ya uteuzi. Baadaye hapo ikafuatana masiku ya mapingamizi, masiku ya rufaa. Kwa hiyo katika zoezi hili la kuchukua fomu, jumla ya wananchi 555,036 kutoka vyama mbalimbali vya siasa walifanikiwa kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali, na jumla ya wanachama wale waliochukua fomu au wananchi waliochukua fomu 539,993 sawa na asilimia 97.3 walifanikiwa kurejesha fomu zao. Kwa hiyo hii ina maana waliochukua fomu na waliorejesha fomu tofauti hapo ni sawasawa na asilimia 2.7 ya watu tu ambao hawakurejesha fomu. Kwa hiyo hapa kitendo cha kuchukua na kurudisha fomu kwa kiwango kikubwa kilienda vizuri, kwa sababu wengi walirudisha fomu zao kwa wastani asilimia 97.3. Wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi waliochukua fomu walikuwa 412,872. Wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi waliochukua fomu walikuwa 412,872, ambao ilikuwa ni sawa na asilimia 74 ya wagombea wote. Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliochukua fomu walikuwa 105,937 sawa na asilimia 19 ya wagombea wote. Wagombea kutoka Chama cha Wananchi CUF waliochukua fomu walikuwa 24,592 sawa na asilimia 4. Wagombea kutoka ACT Wazalendo waliochukua fomu walikuwa 8,526 sawa na asilimia 1.5 ya wagombea wote. Chama cha NCCR Mageuzi waliochukua fomu walikuwa 2244 sawa na asilimia 0.4 ya wagombea wote. Na vyama vingine vyenye usajili wa kudumu wao wamechukua fomu chini ya asilimia 0.1 kila chama. Manake wengine sisi ukiangalia idadi ya waliochukua fomu wengine utakuta singine 7, 8, 6, wengine wamefika 200. Kwa hiyo manake wote wamechukua fomu chini ya asilimia 0.1. Katika zoezi zima la kuchukua fomu na kurejesha fomu kulikuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa wagombea wengi kufanya makosa mengi ya kikanuni yaliyopelekea wagombea hao kutoteuliwa. Kama tulivyosema, tarehe 5 ilikuwa siku ya uteuzi, lakini katika ujazaji wa fomu wagombea wengi, zile fomu inaonekana wengi walifanya makosa mbalimbali ya kikanuni. Baadhi ya makosa hayo ni pamoja na wengine walijidhamini wenyewe ambao ni kinyume cha kanuni zetu, wengine walishindwa kujaza fomu namba 4, wengine kutofautiana kwa majina, wengine kutojaza fomu kwa ukamilifu, mtu amejaza fomu tu kipande tu, wengine hata umri ulikuwa singine, wengine wamekosea umri. Kwa mfano, mnakumbuka hata fomu moja ilikuwa inatembea, mnasema mtu amezaliwa mwaka 2019. Sasa fomu hile ina maana kwamba ukimteua mtu maana yake inaonekana kwa mujibu alivyojaza mwenyewe amezaliwa mwaka 2019. Na makosa mengine mengi mbalimbali.